Katika kukabiliana na changamoto ya uchafuzi wa maji unaotokana na wafugaji kunyweshea maji mifugo yao katika mto Mgeta unaotiririsha maji mto Ruvu, hatua muhimu zimeanza kuchukuliwa ikiwa ni pamoja na kutengeneza miundombinu maalum kwa ajili ya kunyweshea maji mifugo. Miundombinu hiyo inayofahamika kama mabirika imeanza kujengwa katika maeneo mbalimbali ya wafugaji ikiwemo kijiji cha Bonye kilichopo kata ya Duthumi wilayani Morogoro. Mradi huo wa ujenzi wa miundombinu wa kunyweshea mifugo unatekelezwa na Bodi ya Maji ya Bonde la Wami Ruvu kwa kushirikiana na halmashauri ya Morogoro kufuatia uchafuzi mkubwa wa maji uliokuwa ukifanywa na mifugo kutoka katika vijiji vilivyo jirani na mto Mgeta.
Kimsingi ilifanyika hiyo assessment fupi ya kuwahoji wafugaji wanahitaji nini ili wasiendelee kuchafua maji ambayo yanaenda mpaka Ruvu kutokea mto Mgeta. Kwa hiyo ikaonekana ni kwamba wanahitaji kujengewa mabirika ambayo wao watakuwa wananyweshea hiyo mifugo yao na wasiendelee kuipeleka kule kwenye mto Mgeta. Kwa hiyo ndo sasa mabirika yaliyojengwa mpaka hivi sasa ni mawili kwa hapa Bonye.
Kiongozi wa wafugaji katika kijiji hicho Kone Telik ameeleza kuwa mabirika hayo yamekuwa mkombozi, kwani licha ya kusaidia mifugo yao kupata maji ya uhakika, pia wana uhakika wa usalama wa mifugo.
Ni eneo la wafugaji na tunawashukuru wadau wale waliokuja kutuwekea haya maji. Labda wametupiga tafu kubwa sana, na maana kwanza kule kwenye mto kule ilikuwa ng'ombe kweli wanaenda wengi sana, na ng'ombe wanajazana kwenye kivuko. Mara nyingi sana huwa tunatafuta ng'ombe wanapotea kwa sababu ya msongamano kwanza ya ng'ombe wale kuchanganyikana pale. Alafu pia na ukiangalia kuna uharibifu fulani ambayo ilikuwa unafanyika. Maji yale mpaka inakuwa kwa mara nyingine ng'ombe wanachafua, ng'ombe wengine wanaingia pale, wengine wanaingia pale.
Naye Blushila Lusai ambaye ni mfugaji kijijini hapo amesema walikuwa wakipata hasara kutokana na mifugo kuliwa na mamba.
Hii birika tumepokea kwa shangwe tena vizuri sana, tunafurahi kwa kufurahia kwa sababu hii imetupunguzia yani ile shida ya maji. Na shida kwanza, tulikuwa wakati tunanywisha ng'ombe mngazi tunapata shida yani kuwa wasiwasi kwa mamba, kwa watoto, kwa ng'ombe, kwa kondoo, kwa mbuzi. Kwa sasa hivi tunashukuru sana tulipopewa haya mabirika, kwa sababu naona kwamba tumepata ubora zaidi ya kulinda kila kitu.
Mabirika hayo yana uwezo wa kuchukua mifugo 200. Mabirika hayo yana uwezo wa kuchukua mifugo 120 kwa wakati mmoja, huku kijiji hicho kikiwa na ng'ombe 1908, mbuzi 202 na kondoo 119.